Bwana Yesu asifiwe, mpendwa katika Kristo, popote pale ulipo, ni kukaribisha katika saa hii ambayo kutakuwa na mambo machache ambayo nitatamani kukushirikisha. Yeye anaimba anasema, nguvu ya kujua mabaya ndiyo ambayo imebeba mauti. Nguvu ya kujua mabaya ndiyo ambayo imebeba shida nyingi alizonazo mwanadamu. Unapoona watu wanaumwa vidonda vya tumbo, ni wingi wa mabaya wanayojua. Unaona watu wana pressure, ni wingi wa taarifa mbaya walizonazo. Lakini mbali ya upande huo mmoja ambao kujua mabaya hufanya watu wakaingia kwenye shida, lakini pia nafahamu kwamba kwa kadri mtu anavyoendelea kujua mema ndivyo anavyoziongeza siku zake za kuishi. Kadri anavyopata maarifa ya kujua afanye nini, ndivyo anavyoongeza uwanja mpana wa yeye kuishi. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kujazana maarifa, kuongezana maarifa ambayo yatatuongeza na siku za kuishi. Nasema tunaingia ndani ya Kristo kwa neno lake, na kuingia ndani ya Kristo kwa neno lake ni pale tunapopokea maarifa, tunapopokea hekima ya Mungu ambayo inatubadili. Kwa kadri tunavyoingia eneo la ibada, kadri tunavyokaa eneo la ibada, yale maneno hutubadili, hubadili ufahamu wetu, hubadili namna za kuyatazama mambo, huibadili namna ya kuitazama dunia na kuitazama tofauti na wanavyoitazama watu wengine. Kwa hiyo tunapeana maarifa ikiwa ni njia ya kuendelea kutusukuma na kutuingiza ndani ya Kristo tunapopokea hizi elimu za kimungu. Sasa kwenye ibada ya jana tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2022 katika kanisa la Kikosi Kazi cha Injili pale Kiwila, kulikuwa kuna elimu ambayo iliendelea. Kuna mtumishi wa Mungu alisoma hiki kitabu, ni kimeandikwa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ambacho kimekuwa titled kwamba moja ya sababu kubwa inayosababisha matatizo mfululizo maishani mwako ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi. Anasema sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana. Hii ni nukuu ya Mithali 15 mstari wa 8. Lakini pia katika Malaki sura ya 2 mstari wa 3 anasema, lakini pia ndiye anasema nitapaka mavi sadaka zao wanaotoa wakiwa na dhambi. Anasema atazipaka mavi sadaka zao. Kwa hiyo hiki kitabu kuna mazingira aliyasoma ambayo nilipata kumwelewa sana aliyesoma, anaitwa Ibrahim Lutusio. Nilimwelewa sana aliponukuu lile eneo na nikajikuta nimepata wivu sana wa kwamba naweza kumshirikisha mtu mwingine. Kwanza kwa sababu kuna watu kama sifa ya kutoa sadaka ni kwamba uwe mtu safi usiwe na dhambi. Watu wengi ni wa dhambi na hawaamini kama wanaweza kuacha dhambi. Mimi nataka nikwambie kuishi maisha safi na kutokuwa na dhambi inawezekana. Lakini ili uishi hayo maisha ya kutokuwa na dhambi unatakiwa uishije? Sisemi mimi hapa, sitazungumza mimi, nazungumza kitabu kilivyozungumza ama Mbarikiwa alivyozungumza. Anazungumza nini kwenye elimu yake? Katika kitabu hiki naanzia kusoma ukurasa wa 7 aya ya 2. Anasema ameshatoa maelezo huko ni namna gani, ni jinsi gani au ni kwa sura gani watu hutoa sadaka wakiwa na dhambi. Sasa anasema bila shaka kwa maelezo haya na nukuu za maandiko haya umeelewa na umeona hasira ya Mungu kwa mtu anayetoa sadaka akiwa ni muovu. Kama si sikio la kufa, najua hapo umeelewa, lakini pengine changamoto itakuwa ni inawezekanaje kuishi maisha safi hata ukatoa sadaka na Mungu akafurahishwa nayo? Jibu kwa ufupi ni kwamba kuishi maisha ya haki ni rahisi sana na inawezekana. Mabaya anasema kama kweli dhamira yako ya kuiokoa roho yako na mwili wako na mabaya, Fuata kanuni ifuatayo ambayo sitaandika vitabu vyake hapa kwa sababu ya nafasi, lakini nitakushauri ufuatilie mahubiri yangu mbalimbali yaliyo katika DVD au katika mitandao ya kijamii au katika vitabu vilivyotangulia au vitakavyofuata. Ninachotaka kushughulika nacho hapa ni inawezekanaje mtu kuishi maisha safi? Anaendelea anasema, ili uishinde dhambi, uishi maisha safi na yenye sifa hata ya kutoa sadaka, lazima ufanye ifuatavyo. Namba 1, anasema uokoke au umwamini Yesu kwa moyo na kukiri kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na Mwokozi na tegemeo la pekee katika maisha yako. Hiyo ni moja. Na tunaposema kumkiri kuwa ni Bwana, maana yake yeye atakuwa na amri juu ya maisha yako na mipango yako. Hutapanga wewe ukae wapi, hutapanga wewe ufanye nini, hutafanya unalopenda, utafanya analopenda, kwa kuwa yeye ni Bwana. Bwana ni mtumwa, humtii bwana wake. Maana yake wewe umekubali kuwa mtumwa, utakuwa mtii kwa Kristo. Hutakuwa mtumwa wa dhambi, lakini umekubali kuwa mtii au kuwa mtumwa wa Kristo. Maana yake utakuwa mtii kwa kila atakalosema. Namba 2 yake anasema jitenge na marafiki au makundi yote yaliyo na watu walio na mwenendo mchafu au ulio tofauti na mfumo wa wokovu uliopokea, hata kama watu hao au makundi hayo yalikuwa na faida kwako, kwani ukitaka kuyaponya maisha yako sharti uyaangamize kwanza. Kwa hiyo hapo unaanza kujitenga na marafiki, unajitenga na njia zisizofaa. Hakuweka nukuu, lakini nakushauri unaweza kusoma Zaburi 1:1 pale kuendelea mstari wa 3 mpaka mstari wa 3 pale, kuna jambo utaelewa, kuna jambo utalipata pale, kwamba hapa ili tutunze utakatifu tunalazimika kujitenga na watu ambao wanaruka chafu. Ili tutunze utakatifu tunalazimika kujitenga na marafiki waliokuwa wanatulazimisha mpaka na sisi tuzini, mpaka na sisi tulewe, mpaka na sisi tuvute sigara, mpaka na sisi tuvute bangi. Tunaanza kujitenga na mazingira ya kazi zilizokuwa zinatufanya tuchukue rushwa. Unaanza wewe kujitenga na mazingira hayo. Namba 3 anasema jitenge na simu iliyo na uwezo wa internet, hususani kwa Mkristo uliye na udhaifu katika imani, kama haizalishi chochote, hata kama ina taarifa nyingi zinazoweza kukusaidia na hata nyimbo na mahubiri mbalimbali. Hata hivyo, ni vyema utambue kuwa internet ina namna nyingi ambazo ukiziona au kuzifuatilia utanajisika kirahisi, na utafiti unaonyesha kuwa internet inaharibu zaidi waongofu kuliko kuwaimarisha. Usiseme utapitwa na mengi. Biblia, vitabu vya kiroho, maombi na ibada zaweza kutosha kukuhabarisha na hatimaye kukuburudisha kwa kiwango cha juu kuliko habari za mitandaoni, kama kweli umekusudia kuokoa roho yako. Hapa tumeona kuna vitu vya ajabu ajabu wanaposti kwenye mitandao. Kwa kama utashinda sana na simu na hujaimarika kiroho, basi vitu hivi vinaweza kukudhuru. Kwa hiyo njia ya kuutunza utakatifu ni kujitenga navyo. Kama smartphone unasema tu pumzika, nitatumia tu kabatani, nitakuwa napiga, napokea SMS, napigiwa, basi nitashughulika na hivyo, lakini nitahakikisha kuiokoa roho yangu, ninajitenga na simu ili mradi tu inaninajisi. Lakini namba 4 anasema jitahidi kupatikana kanisani kila siku ili uombe japo kwa saa moja au mawili, sio kwenye kwaya au vikundi vya vijana wa mama au wa baba. Mara nyingi hapo itakuwa sawa na hakuna, kwa kuwa makundi yale yale uliyoyakimbia kule nje ndio hayo hayo, ila tu yamebadilishwa majina.
A anasema kwa sababu hiyo basi tafuta kanisa lililo na mikazo ya maombi na ibada tu kila siku. B anasema kama si rahisi kulikuta kanisa la aina hiyo, basi uwe na muda mwingi wa kujifungia ndani au kwenda mapolini na kwenda katika siku za ibada tu kanisani, na hapo usithubutu upewe cheo, utakuwa umemalizwa. Kwa hiyo unaweza kutafuta kanisa lililo jirani, uwe na wakati mwingi wa kuwepo kwa maombi, kafanye kazi sana, fanya kazi sana, kwa sababu muda ile kazi ya mikono unapofanya kwa nguvu, kazi huyabadili mawazo na mawazo machafu huzuiwa kuingia, kwa sababu uko busy na kazi. Na ukimaliza kazi, sio kawashe TV uanze kuangalia TV, uanze kuangalia filamu. Wai, nenda kanisani kwa maombi, kapige maombi pale, kapige maombi. Ukitoka hapo rudi nyumbani. Kanisa hakuna lilo jirani, basi jifungie ndani, omba mle ndani, omba. Siku ya ibada unaenda kanisani kwenye ibada, kwa kuwa hakuna nafasi ya maombi. Ukirudi siku hakuna nafasi ya kwenda kule, unaomba ndani. Hii itakuwa ni njia nyepesi ya kufanya uelekee utakatifu. Anasema zaidi ya yote, fanya kila uwezalo ili usome kitabu changu kingine kisemacho bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Niishie hapo. Bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Utatafuta kuwa mtakatifu lakini haitawezekana. Utasema hakuna watakatifu duniani, hakuna wasiotenda dhambi duniani, kwa sababu huna maombi. Bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Hata kama ungeenda kwa nabii akuweke mkono, akuombee, akutabirie, lakini kama wewe mwenyewe huna maombi mengi utahangaika sana duniani. Nafikiri utakuwa umeelewa jinsi gani unaweza ukawa mtakatifu na ukatoa sadaka ambayo Mungu ataifurahia na sio sadaka ambayo Mungu itafanya akupige nayo kwa mapigo. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.